Oya, cheki na ndio ujue maandamano ya kesho watu wako serious nayo. Ann Mwangangi ametumiwa thao. Sawa, kutumiwa thao akadhani ni beauty products mtu anataka. So akapigia hiyo namba simu. Akamwambia, nimeona umenitumia thao, ni beauty product gani unataka? Huo mjamaa akamwambia, hapana, nalipa mdogo mdogo between leo na kesho. Ndio by kesho jioni nikuwa nimemaliza ngori yangu. Yaani watu washaanza kulipa mortician nalipa mdogo mdogo. Enyewe hii ni serious. Hii kosa uchekwe.
Unataka kufanyia nini namba?
Eh? Oh, nilikuwa na confirm, nilikuwa nataka niweke deposit ya kesho na kuja sleepover.
Mhm. God.
Alafu
Mhm.
wakinikujia uambie waniweke ID ndio nikifika huko juu nisipelekwe hell na nimetoka hell.
Mhm. Okay.
Nisiteseke mara mbili.
Ni sawa.
Hiyo ndio my last words.
No.
Niwe nimeambia, so umake sure umefikisha ripoti.
We? God.
Naitwa Kamande.
Okay.
Alafu kesho uniweke mahali kuna charger, mnakuwa na wifi?
Mm. Eh, tuko na wifi.
Mniweke kwa fridge karibu na moto hivi.
Sawa.
Alafu wifi kuwe namba yako.
Mwanangu, Gen Z wa Kenya sio binadamu.
Kwa nini?
Ah. Bro, Gen Z sio binadamu.
Why?
Si unajua wamepanga kufanya maandamano siku ya kesho?
Ndio.
Na wamepanga kwamba wataleta maandamano, wanaita "We cannot wait for Wednesday."
Ndio.
Wednesday is Thursday and Thursday is Thursday.
Ala. Okay.
E bwana, jana mitandaoni kwa kumewaka moto sana.
Ndio.
Kuna huyu mortician anaitwa Ann Mwangangi, mtoto mrembo sana, ni mortician bro, anadili na mili iliyofariki ama anadili na mfu, maiti, anakutengeneza vizuri, kama kwa mfano ulipata accident ukaumia, atakupiga makeup, yani unakaa tu fit yani, unajua kabla uzikwe yani, anakutengeneza.
Naam. Ehe. Ni mortician. Alright. Maiti. Alright. Ndio. Kabla uzikwe. Alright.
She's a mortician, and she loves her work and she is beautiful bro, yani mtoto mrembo ajabu.
Ndio. Alright.
Nikajiuliza, kwani anapenda kucheza na nini ambapo anakuwa mortician? Si angekuwa anafanya tu kazi nyingine?
Ehe.
Lakini nikajiambia, ah, niye mwenyewe. So
To each their own.
bwana, Gen Z bwana wakaanza kumtumia Mwangangi pesa, thao, thao mbili, thao tatu, 500, 200.
Wacha. Why?
Sasa Mwangangi akauliza, ah, kwani mnataka labda makeup nini? Akaambia, ah, najilipia hela yangu ya mochari tayari. Ah!
Ah.
Akauliza, nyi watu, you know you guys are joking too much. Sema najilipia tayari.
Serious?
Manake mimi tarehe 25 babangu atapa milioni 2.
Ah. Dark humor in it.
Bro, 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 ah, Gen Z joke too much bro.
Serious?
Kwamba wanajilipia hela yao mochwari, in case of anything washalipa.
Wasisumbue familia.
Wasisumbue familia. Bro, mwingine ashajiandikia mpaka nini? Ashajiandikia mpaka eulogy.
Eulogy.
Amina Rabah.
Ndio.
Amina yule Rabah yule, unamfahamu?
Ndio. Naam.
Ashatengeza portrait yake ambayo itawekwa pale kwenye sanduku yake. Si mimi ndo nakushow bro.
Ah. Serious? But why?
Bro, hawa si binadamu.
Si kesho ni siku tu kama siku nyingine. Ni siku ambayo Wakenya wana demonstrate their constitutional right peacefully.
Peacefully. Lakini nashangaa kwa nini wamejiandaa hivyo. Mimi najishangaa kwa nini wamejiandaa hivyo.
Wow.
Azinoma sana.
Wow.
Alafu Kenya mazee, hizi dark jokes mazee ni too much. Na kuna kitu kinaitwa power of your subconscious mind, the law of positivity. Wakati unachifikiria sana, unajua bro, akili ya binadamu
Ndio.
haijui kuseparate mazuri na mabaya. The human body, the human brain doesn't know a bad and a good thing. It is your conscious ndio inajua kitu nzuri au mbaya. So anytime you think of yourself kwamba unaenda mochwari tarehe 25, the brain itakwambia na itaifathom na itatengeneza, itafanya ulimwengu itengeneze mazingira yako ya kwenda kwa Mwangangi. Sio kama tunaelewana?
Lakini akili yako ukipanga kwamba utaenda maandamano ya amani, urudi kwenu upige sima na sukuma, e bwana, hivyo ndio ulimwengu utafanya nini? Utakupa jinsi unavyofikiria.
I think the Gen Z is communicating something. Ina communicate kwamba of course we are fighting for our rights.
Naam. Pigo tena zaidi.
Lakini jamani, tuwe tunapofika kwenye maandamano, tunaporudi nyumbani turudi in one piece.
Naam. Pigo tena zaidi.
Isiwe kwamba baadhi yetu wamekuja maandamanoni, wamehusika kwenye maandamano, manake kesho tunaadhimisha mwaka mmoja baada ya kile kilichofanyika mwaka jana, same time same date, wakapoteza uhai baadhi ya vijana,
Naam. Pigo tena zaidi. Na kuna wengine ambao hawajaitembea mpaka leo.
na kuna wale ambao hawajulikani walipo mpaka leo.
You know?
So what the Gen Z is trying to communicate to the government ni kwamba we are appealing to you kama serikali and the government of the day, mutu protect and you make sure that tunapokuja maandamanoni, tunapo demonstrate our constitutional right, tunaomba mutupatie usalama wa kutosha.
Naam. Naam. Naam.
Maandamano yetu yasikuwe infiltrated na goons, maandamano yetu yawe ya amani kama ilivyo kwenye sheria, na tunaporudi nyumbani turudi nyumbani in one piece.
Naam. In one piece. E bwana, ndio ya pili yetu hapo Maskani 47. E bwana, kama utaaga nyumbani kesho, kama unaamua kwenda maandamano, nenda maandamano ya amani.
Correct?
Usibebe silaha, usibebe mawe, beba tu labda maji ya kunywa, labda kama na bendera Kenya utakubeba. E bwana, fika pale, peleka petition yako jinsi sheria inaruhusu, rudi nyumbani in one piece.
Ndio
Na wewe kijana ambaye itakuwa umelipwa na mwanasiasa kuja kuinfiltrate maandamano ya watu na kuja kuvunja mali za watu, e bwana, Mungu akuone na jicho baya.
jamani, haipendezi jamani. Tuna taifa letu moja ambalo sote we belong, na tunaomba kwamba kila anayeamua kufanya kitu, as long as it is within the confines of the law, aruhusiwe afanye, na akimaliza aende nyumbani salama wa salmin.
Hatuna lengine.
Na wewe kama umelipwa jamani, ujue kwamba unapoenda vitani afua ni mbili:
Naam.
kuharibu ama kuharibikiwa, kuumiza ama kuumizwa, kuua ama kuuliwa.
Where's the lie?
Kwa hiyo jamani, we are trying to make you understand kwamba tunataka kila mmoja afanye kile ambacho anataka kufanya, bora yupo ndani
Within the confines of the law, wanasema Wadigo pale maeneo ya Denyenye.
ya sheria.
Lakini sasa mwanangu, unapata mtu anasema kwamba oe Mwangangi, nimekutumia 1000 hiyo nalipia yangu ya mochwari, bora usinipanguze makalio. Sasa mimi najiuliza, wala tena hao ndo vijana nasema
Bili mia. Eh?
bora usinipanguze makalio. Sasa mimi najiuliza, wewe utakuwa mwenyewe umededi, unajuaje?
Bili mia.
Na akatoa pia ile mita ambayo ulikuwa ukisema hapa, ati mtu wakati uko mochari, wakati anataka kufungua nini inaitwaje ile friji, lazima gonge. Sema bana, myth hiyo.
Si niliwaambia true story.
Myth yasema hakuna, there's no relationship between the guy in the fridge and you.
True story. Nasemaje? Haya, wewe nenda mochari, nenda mochwari, fungua friji ama freezer bila kupiga hodi.
Ame practice 7 years kama mortician bila kupiga, utaona nini?
Nasemaje?
Utapata mwili haupo.
Makuzo, siku ni kesho. Guys, hebu mtu anitagia hapo Ann Mwangangi please. Mwambie kesho wa make sure huko kuko na sockets kwenye tunaweza chajia simu angalau tukienda mbinguni. Guys, if we succeed to come home safe tomorrow, I will tell my kids Kenya gained independence on the 25th of June 2025. Makuzo, hata kama uko Kisii, anza safari saa hii, utakuwa umefika by kesho. One time! One time!
Kesho is a big day for all youths. Kesho ni siku kubwa to all the Gen Zs. Kama unajua wewe ni Gen Z, kesho ni siku kubwa kwako. But make sure before uende hiyo maandamano, make sure umebook a slot pale kwa Ann Mwangangi. As we speak, watu already wanabook pale slots. Kama unajua uko na allergy, uko na your own space. Kama unajua unakuwa na asthma, uko na space yako. Make sure kesho before uende hiyo maandamano, jua penye utalala kesho. Make sure umebook slots pale kwa Ann Mwangangi.
Nimetoka kwa page ya Ann Mwangangi. Guys, nimetoka kwa page ya Ann Mwangangi. Chenye nimeona comment section. We Gen Zs. Ati inaitwa preparation for tomorrow's maandamano. Ati wenyewe wanaita Preparation for tomorrow's maandamano. Hiyo page ya Ann Mwangangi imewaka moto. Ebu search tu hapa chini, Ann Mwangangi trending videos today. My friend, ingia comment section. Chenye utaona huko hautaamini. Chenye utaona huko hautaamini guys. Na wasee wako serious wanalipa pesa guys. Hii courage wasee wanatoa wapi? Watu wangu, hii courage wasee wa mnatoa wapi? Guy. Anyway, naitwa Amonel Niko live, nasaidia wasee kugrow account zao. Kama unahitaji followers, kuja nikusaidie my friend, ufike target yako. Sasa, see you in the next post.
I think I wasn't ready to become an adult, and so were you. Sisi kama ma-Gen Z. Nakwambia jana I didn't know whether to laugh or to cry because we're in a very, how do I call it? We're in a very not so good time. Especially during this week, we are commemorating something so impactful because last year was very dark for us, especially when it comes to fighting for what's right. I keep on saying that right is right even though no one is doing it, and wrong is wrong even though everyone is doing it. So we know the 25th is a very important day. But one thing about Gen Zs, we will be an unserious generation. Mi nilikaa chini nikajiita mkutano na kujiuliza if we are the adults right now. 'Cause nilikuwa naangalia jana, I don't know if you know who Ann Mwangangi is. Nilikuwa naona, watu wakimwambia Ann Mwangangi afanye ile trend ya big dancer. And I was like, kwani anafanya kazi gani? Until I went and looked at who Ann Mwangangi is, and she's a mortician. Sijui kama unanielewa. But it doesn't even end there. To all the people out there who don't know who a mortician is, let me break it down kwanza. Ndo uelewe. A mortician, also known as a funeral director or undertaker, is a professional who manages the practical and ceremonial aspects of funeral arrangements. Ni kaa tumezima taa sahi. It's quite dark in the room. Now, nilikuwa nimeenda kwenye page ya Ann Mwangangi. One of the posts alikuwa ameweka TikTokers wanamuuliza utakuwa job 25th, tuko na form. Until I went to the comment section and I'm like, I don't know whether to laugh or to cry because parents walikuwa wamejam hapo. But let me tell you one thing about us as a generation, we will make anything unserious. So nimeingia pale, comment ya kwanza nakutana nayo, ati usini brush behind na nguvu, waga inatoa unga unga. I'm like, ati tulieni, kila mzazi atapata 2 milioni yake. I can't. We can't be this unserious as a generation, man. Gay. Ati VIP naona imejaa. Sasa wa regular, tupatane city. Jijazie. Hey, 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 hey. Ati guess who's dying to see you? By that hauelewi dark humor, just scroll, scroll, or just tune out right now because it gets worse. Yo, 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 yo. Ati, oh my goodness, mtu amebuka ati kona iko na charger. Ati usiniweke kwa fridge sana, mi nakuanga na shida ya kifua. Oh my goodness. Yo, yo, yo. Ati alafu mbinguni kuna playlist kali ama ni bebe flash yangu. Ati usisahau kunipaka lip gloss kwa lips na kuanga na mara. I can't. I can't. Ati ndo nimetoka photoshoot. Eulogy ni drip tu. Mi nitawaombea. Like, I don't even know what to say. I'll just pray for you because our generation does not take anything seriously. If you're a parent, please, please watch this as umetulia because it gets worse. Weenda tu kwa page yake uone the kind of things that people